Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu waandishi wa habari wote mliohudhuria leo Jumamosi tarehe 27 mwezi wa 9 2025, kamati ya ujenzi wa msikiti wa Masjid Quba, msikiti uliopo mtaa wa Mwanalugali,
Ledi ipige stili,
kata ya Tumbi, wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani,
piga stili picha
msikiti ambao imamu wake mkuu ni mimi ndugu yenu Hamisi Abbas Mtupa, ambaye pia ni shekhe wa mkoa wa Pwani.
stili.
Leo tumekusanyika hapa pamoja na kamati ya msikiti, kamati ya ujenzi, lakini na baadhi ya waumini wa Masjid Quba. Limetukusanya hapa jambo moja tu, kwanza kuwashukuru wale ambao wanaendelea kutuchangia ujenzi huu, ujenzi ambao ni wa msikiti wa ghorofa mbili, msikiti ambao ukishamalizika ndio utakaokuwa msikiti mkubwa pekee ndani ya mkoa wa Pwani. Ukikamilika msikiti huu utagharimu jumla ya shilingi bilioni 1.5 pesa za Kitanzania. Mpaka tarehe hii ya leo, kupitia wadau mbalimbali na waumini wanaoendelea kutuchangia, tumeweza kukusanya kiasi cha shilingi milioni 60. Milioni 60 tumeshakusanya ili tuweze kupata kiasi cha shilingi milioni 200 ambazo zitatuwezesha kumwaga slabu hii ya kwanza ambayo tunaiona inayotakiwa kufuatia baada ya maguzo haya 34 yaliyosimikwa ndani ya foundation hii. Kwa hivyo waandishi wa habari, leo tumewaita hapa ili mtusaidie kupaza sauti ziwafikie wale ambao tunawakusudia ili waweze kutuchangia kutoka milioni 60 ambayo tuliyokuwa nayo kupata milioni 140 ili biidhnillahi taala kabla ya mwezi Desemba 2025 tuwe tumefunika hii slabu ya kwanza kuweza kuelekea kule kwenye ghorofa mbili. Kubwa ambalo tunaanza nalo ni kumwelekea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kumuomba kupitia hadhira hii Waislamu wa mkoa wa Pwani na Masjid Quba, tunakuomba Mheshimiwa Rais, wewe ni mdau wa maendeleo kiserikali na kijamii na kidini, basi tunakuomba sisi waumini wa Masjid Quba ambao tunajenga huu msikiti na tayari mkononi tuna kiasi cha shilingi milioni 60, basi wewe na marafiki mbalimbali uliokuwa nao uweze kutusaidia au kutuchangia tuweze kufikia kiwango cha shilingi milioni 200 ili tumwage hii slabu ya kwanza. Tunaomba hili Mheshimiwa Rais, wewe binafsi pamoja na marafiki zako wote, na huku tukikutakia kila la kheri kuelekea uchaguzi mkuu. Umewafanyia mengi Watanzania na jibu la mazuri ambayo umewafanyia Watanzania tutalithibitisha Oktoba 29 insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu atupe nguvu za kupiga kura Watanzania sote, tutadhihirisha wema ambao uliotufanyia Watanzania wote kwa kipindi hiki kifupi. Lakini pia hadhira hii kwa heshima kubwa tunamuomba Rais wa Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi na wadau wake wote ambao wanashirikiana nao katika mambo ya kimaendeleo na kijamii, naye pia tunamuomba kwa heshima kubwa atuchangie waumini wa mtaa wa Mwanalugali ambao tumekusanya milioni 60 Tunaitafuta milioni 140. Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tunakuomba kwa heshima zote na wewe uweze kutuchangia.